Naam, ujambo mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari 1 Sam TV. Kwa majina yangu nafahamika kama Derek Momanyi na mwenzangu
Mr. Eagle 8, karibu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuvunja ukimya wake baada ya kukosekana katika mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya upande wa Murang'a County mnamo siku ya Alhamis tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2023. Rais huyo mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutuma ombi la pole la kuweza kuomba msamaha kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga pamoja na viongozi wazima wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, pamoja bila kuwasahau Wakenya wote ambao wanaunga muungano huo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Apology ama ukipenda udhuru wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta uliweza kusomwa naye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga kipindi ambapo alipoweza kuzuru katika upande wa Murang'a Town kuweza kuzungumza na wafuasi wa muungano huo, haswa wafuasi ambao wanaunga Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mkono. Na kwa sababu Uhuru Kenyatta ni chairman, mkipenda mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, hivyo basi wale wafuasi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na wale wa Raila Odinga wanaomuunga mkono Bwana Raila Odinga walikuwa wanatazamia kuja kuona Bwana Uhuru Kenyatta akiandamana naye rais ama akiandamana naye Raila Odinga upande huo wa Murang'a, ngome yake Rigathi Gachagua pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mpenzi mtazamaji, hii si mara ya kwanza kwake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kukosa mikutano ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ambapo yeye kama chairman ama ukipenda mwenyekiti anatazamiwa kuwepo mnamo tarehe 6 Aprili mwaka 2023 katika mkutano ambao uliweza kufanyika upande wa Machakos Mavoko. Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kukosekana, pia akaweza kutuma ombi. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu kwa kawaida, jinsi ambavyo niliweza kukufahamisha, nafahamika kama Mr. Eagle 8.
Nami ni Derek Momanyi.